Zaidi ya milioni 50 imetumika kuandaa vitalu vya zao la miti ya michikichi katika kuwanufaisha wakulima 1932 vikiambatanishwa na elimu ya uoteshwaji wa zao hilo wilayani Kyela mkoani Mbeya. Ripoti hiyo ni kwa mujibu wa Rehema Chiyumbe, mtafiti wa chuo cha utafiti wa kilimo kituo cha Uyole jijini Mbeya, wakati akizungumza na Baharia TV wakati wa zoezi la ugawaji wa miche ya miti ya michikichi kwa wakulima lililofanyika katika eneo la halmashauri wilayani Kyela mara baada ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera kuzindua kitalu hicho mnamo tarehe 19 mwezi wa pili 2022. Chiyumbe amesema miche hiyo iliyotolewa kitaalamu huitwa Tenera na inaanza kuzalisha baada ya miaka 3 tu mara baada ya kupanda, ikilinganishwa na miche iliyopo shambani kwa sasa ambayo huanza kutoa matunda baada ya miaka 7. Ameongeza kuwa kwa upande wa matunda hutoa kiasi kikubwa cha mafuta ikikadiriwa na mara 5 zaidi ya miche ya michikichi ya asilia iliyopo sasa.
Tumewaletea teknolojia mpya ambayo ya miche bora ya michikichi aina ya Tenera. Miche hii au miti hii au aina hii aina ya Tenera yenyewe inazaa kuanzia miaka 3 inaanza kutoa matunda. Ni tofauti ukilinganisha na teknolojia ambayo ilikuwa imezoeleka ya miche inaanza kuzaa ikiwa na miaka 7 na kuendelea. Miche hii ni tofauti na aina ile ya Dura na Pisfera ambayo utoaji wake wa mafuta ni mdogo ukilinganisha na hii aina ya Tenera. Aina hii inatoa mafuta kuanzia ni mara 5 au mara 4 mpaka mara 5 zaidi ya ile ya asili aina ya Pisfera na Dura. Kwa hiyo tunahimiza wakulima wa Kyela wachangamkie fursa hii. Kama tunavyoona leo wamejitahidi sana kuchangamkia fursa hii, wametoka kwa wingi kuja kuhakikisha teknolojia hii ya miche bora ya michikichi haiwapiti.
Naye Beata Po, mtafiti mwenza kutoka chuo hicho cha utafiti ambaye amekuwa akijihusisha zaidi na utafiti wa mafuta, amesema miti ya michikichi iliyopo Kyela inatoa mafuta kidogo, hivyo hatua hiyo iliyofikiwa kwa sasa na halmashauri ya Kyela na chuo cha utafiti kituo cha Uyole ni mkombozi kwa jamii yote ya Kyela na Tanzania kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Beata Paulo, ni mtafiti kituo cha utafiti wa kilimo TARI Uyole, na fanya utafiti kwenye mazao ya mafuta ikiwemo michikichi. Zao hili la michikichi ni zao kwa ajili ya kuweza kupata mafuta ya kula pamoja na bidhaa zingine kama vile sabuni, chakula cha mifugo na bidhaa zingine za viwandani. Hizi hapa mbele yetu ni mbegu bora au miche ya mbegu bora za michikichi. Kwa jina lake linaitwa Tenera. Hii miche bora ya michikichi ina uwezo mkubwa wa kutoa mafuta tani 4 kwa hektari na ina uwezo wa kukomaa mapema, kwa maana kwamba kuweza kuvuna mapema tangu uanze kupanda. Inachukua miaka 3 hadi uanze kuvuna. Na kilimo hichi cha michikichi tunawahamasisha wakulima waanze kulima ili kuondokana na huu haba wa mafuta unaojitokeza nchini.
Kwa upande wake, kaimu afisa kilimo wilaya ya Kyela Bernard Libata amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka kiasi kikubwa cha fedha kufanikisha zoezi hilo ili kuongeza uzalishaji wa mafuta ndani ya nchi. Hivyo ni vema kila mkulima aliyepata fursa hiyo atumie vizuri miradi hiyo ya kilimo iliyopo sasa wilayani Kyela.
Kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka pesa nyingi sana katika kuendesha zoezi hili. Kwa hiyo naamini wakulima watathamini pesa zilizowekezwa na juhudi kubwa zilizofanyika na serikali. Kwa hiyo wakulima hawa watathamini kwa kuhakikisha hii miche wao wanaitunza vizuri shambani. Lakini vile vile kwa serikali, kwa hasa wale ambao hawajapata miche kwa awamu hii, ni watoe hofu, zoezi hili ni endelevu, zoezi hili ni endelevu. Msimu ujao watapata na watanufaika na zoezi hili.
Nao baadhi ya wakulima waliopata miche hiyo wamepongeza hatua ya serikali chini ya halmashauri ya Kyela kwa kuwa imetenda haki na kuwainua kiuchumi, huku wakiomba kuongezewa idadi ya miche kwa kuwa wanayo maeneo makubwa ya ardhi ambayo yangeweza kutumika zaidi.
Naitwa Yohana Mwangonela, Na ni mkazi wa hapa KYELA, kata ya Mbugani, na ni miongoni mwa wakulima. Najisikia vizuri sana. Najisikia vizuri sana kwa hiki ambacho pia serikali yetu ya wilaya imefanya kutusaidia wananchi kwa habari ya zao hii ya mchikichi. Kupitia miche hii naamini kabisa kwamba itanisaidia kama mwananchi kwa habari ya kunipa fursa ya kiuchumi zaidi kutokana na mazingira ya elimu ambayo tumeipata kwa habari ya zao ya mchikichi. Itatutoa kutoka kwenye hatua moja ya kiuchumi kwenda hatua nyingine.
Naitwa Teresia Mwambegele, niko kata ya Ipinda, kijiji cha Kafundo. Nimepata miche 30 tu. Yaani miche hii baada ya kuipata nimefurahi sana. Nimeshaandaa mashimo, kesho naenda kupanda miche hii. Naishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutusaidia miche hii. Kwa kweli tumefurahi sana. Kama unavyoona hapa ndugu mtangazaji, watu ni wengi lakini inaonekana miche ni michache na haitutoshi. Mimi nawaambia akina mama wenzangu kwamba tusiwe nyuma, tuwe mbele. Hizi kazi ni za kwetu, tunatakiwa tuzifanye ipasavyo. Nafikiri hapa baada ya miaka 3 sisi kwetu itakuwa ni vigelegele. Lakini ninaiomba serikali ituongeze miche, haitutoshi. Maeneo tunayo ya kutosha, lakini miche haitutoshi.
Kwa majina naitwa Catherine Kasambala, ni mkazi wa kijiji cha Ipinda. Nimepata miche 30 tu, lakini nilitamani angalau nipate miche 60 au 70. Lakini bahati mbaya inaonekana watu ni wengi, miche ni michache. Najisikia vizuri, nimefurahi kwa kweli, nimefurahi sana, nashukuru kwa kweli serikali tunaona inafanya kazi. Tunatamani angalau miche hii ingeongezwa. Yaani angalau mkulima mmoja apate miche 40, 50, 60 hadi 100 ikiwezekana. Zoezi limekwenda vizuri, japokuwa kuna changamoto kidogo kwamba wakulima wengine wanashindwa kuja kuchukua, wana hofu gharama za usafiri. Kwa hiyo mkulima mwingine ana uhitaji lakini ameshindwa kuja kuchukua, anaona kama anashindwa kumudu gharama za usafiri wa kusafirisha hii miche kutoka hapa kwenda vijijini. Kwa mfano watu wanaotoka Matema na kata za mbali vijijini ndani wanaona gharama ni kubwa, lakini watu wanaipenda na wameifurahia hii kazi. Na jaribu kusema kwamba wakulima wengine wajitahidi waje, kwa sababu miche hii inatolewa bure. Wajitahidi kutafuta tu hiyo hela ya kusafirishia. Mwingine hata sio kusafirisha, unaweza kuja na pikipiki yako mwenyewe na boksi ukabeba kulingana na ulichopewa ukapeleka.
Zao la michikichi hulimwa zaidi katika mikoa ya Kigoma ikifuatiwa na mkoa wa Mbeya sambamba na mikoa mingine nchini Tanzania, huku ikitajwa kuwa chachu ya kukuza kipato cha mwananchi mmoja mmoja na nchi kwa ujumla. Nikiripoti kutoka hapa wilayani KYELA mkoani Mbeya, mimi ni Baraka Mwakabungu wa Baharia TV.